Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Na leo tuko hapa kuangalia utabiri wa nyota yako katika siku ya Jumapili, siku ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa kwanza nianze kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe channel yetu na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale ambao watakaopewa taarifa pindi tunapoweka masomo yetu mapya. Tukienda moja kwa moja kwenye utabiri wa nyota yako katika siku ya leo ya Jumapili, tukianza na nyota ya Punda ambayo ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Katika siku ya leo ya Jumapili, maelewano yako na wenzio yatachukua muda kukaa sawa. Unashauriwa kuto kukata tamaa, hali itakuwa nzuri baada ya muda kidogo. Ubunifu utakuokoa leo, kwa hivyo shughulika na mambo ya sanaa au miradi ya kisanii. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Punda, mahusiano uliyoanzisha yatabadili utaratibu wako wa maisha na utajikuta umehamishia makazi huko. Kwa wale wasio na wapenzi, mvuto wako wa asili unaweza kuvutia muunganiko wenye maana kubwa. Katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa, wewe mwenye nyota ya Punda utasumbuliwa na kichwa. Kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Punda leo moja haikai, mbili haikai. Watakaopata afadhali ni wale ambao wanajihusisha na masuala ya kisanaa. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Punda unafaa kutumia manukato ya bahati aina ya lavenda, lakini pia rangi ya bahati ya leo ni rangi ya orange, hivyo kwenye mavazi yako usisahau kuishirikisha rangi hiyo ya orange. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Punda unastahili kutumia mafusho aina ya uvumba. Huu ni aina ya ubani ambao unapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo mchakato wa kupata nafasi nyingine utachelewa kidogo. Cheo au madaraka utayapata, ila ni baada ya kulazimisha au kutumia nguvu kubwa. Shughuli zako nyingine zitasuasua, utalazimika kufuata taratibu zisizofaa. Kama kuna safari ya kwenda kwenye maziko, usiende. Huko utakumbana na matatizo na pengine usifike kwa wakati. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, mapenzi na mahusiano, jioni ndiyo muda sahihi katika siku ya leo. Ni muda mzuri utumie kwa faragha au kutafakari kuhusu mahusiano yako. Hii itakusaidia kuelewa mambo mengi zaidi. Katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, hakuna tatizo lolote la kinyota kwenye upande wa magonjwa leo. Kwenye kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, siku ya leo ya Jumapili, leo umejawa na matumaini na shauku ya kugundua mambo mapya kwenye kazi yako au biashara unayofanya. Ila kuwa makini, kwa maana kapu la mjanja siku zote mjinga hatii mkono. Katika siku ya leo Jumapili, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe unafaa kutumia manukato ya bahati aina ya Lilies of the Valley. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, rangi yako ya bahati ni rangi nyeupe, hivyo usisahau kwenye mavazi yako siku ya leo kuishirikisha rangi nyeupe. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, kwenye upande wa mafusho yako ya bahati unafaa kutumia ubani jawi. Hii ni aina ya ubani ambao unapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili, au kama itakuwa ugumu unaweza kututafuta ili tuone namna gani ya kukusaidia kuhusu kupata product hizo. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mapacha. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, leo utaachana na rafiki yako kwa muda kidogo. Kuna safari au mabadiliko yatakayotokea na kuwatenganisha. Lakini hii ni siku nzuri ya kusafiri, kusoma au kujifunza. Leo utapokea mgeni ambaye atakuwa karibu sana na wewe. Ili ufanikiwe, itabidi uhame hapo ulipo kwenda mbali sana. Ili ufanikiwe, itabidi uhame hapo ulipo kwenda mbali sana. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Mapacha, katika upande wa mapenzi na mahusiano, upepo unapita kwenye nyota yako ukikuhamasisha kufikiri nje ya mipaka na kutafuta njia mpya kwenye mahusiano. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa, leo utakutana na changamoto za mvumo kwenye masikio. Kwa maana, yani kuna muda utahisi kama sauti kwenye masikio yako au kama mvumo kwenye masikio yako. Usishangae, hiyo ni hali ya kawaida kutokana na nyota yako siku ya leo. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye kazi na biashara zako, leo mambo mazuri kazini na biashara zitaenda vizuri. Ikitokea umekutana na mtu mweupe sana asubuhi ya leo kwenye harakati zako, basi pochi yako itatuna na utanufaika sana. Wewe mwenye nyota ya mapacha, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa manukato ya bahati inakufaa kutumia manukato aina ya sandalwood, lakini rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi nyeusi, hivyo kwenye mavazi yako usisahau kuishirikisha rangi nyeusi. Kwenye upande wa mafusho inakufaa kutumia ubani zuhura. Hii ni aina ya ubani ambao unapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, dalili za mafanikio zinaonekana kuwa karibu yako. Lile wingu zito linaondoka taratibu, ijapokuwa bado kuna vikwazo, lakini usikate tamaa. Tumia kipindi hiki kuimarisha kazi na biashara, vyote vitakuendea vema. Pia mahusiano yako yataimarika. Wewe mwenye nyota ya Kaa, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, katika mapenzi, maelewano na ushirikiano huimarisha uhusiano ulio bora. Tunakushauri upunguze ubinafsi kwenye mahusiano yako. Wewe mwenye nyota ya Kaa, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa, utapitia maumivu ya miguu kwenye baadhi ya nyakati. Siku ya leo ya Jumapili, kwenye kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya Kaa, kazini kwako, huu ni wakati mzuri wa kuboresha ujuzi wako au kuwasilisha mawazo bunifu ambayo yatakusaidia kujikwamua zaidi. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Kaa, inakufaa kutumia manukato ya bahati aina ya jasmine. Kwenye rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi ya kijani, na kwenye mafusho inakufaa kutumia mafusho aina ya uvumba. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, dumisha urafiki uliouanzisha. Hiki ni kipindi kizuri cha kuanzisha mradi wa ushirika. Wanachama wenzio watakuchagua wewe uwaongoze katika ushirika huo. Usiipuuzie nafasi hiyo, itakufikisha mbali, na kila utakachoamua unapaswa kuwashirikisha wenzio, kitakuwa na matokeo chanya. Tukitazama katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba, siku ya leo ya Jumapili, mahusiano binafsi yataimarika chini ya ushawishi wako chanya. Marafiki na wapenzi watavutwa na nguvu yako ya asili leo. Katika upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya Simba utapitia mchoko wa mwili kutokana na pirikapirika za kila siku. Nyota ya Simba siku ya leo ya Jumapili, kwenye kazi na biashara, unashauriwa kuweka rasilimali zako vizuri, lakini vile vile kuzingatia uwekezaji wa muda mrefu, na hii inaweza kukuletea mafanikio kuliko biashara zenye malengo ya muda mfupi. Wewe mwenye nyota ya Simba, katika siku ya leo ya Jumapili inakufaa kutumia manukato ya bahati aina ya Maira. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi ya bluu. Mafusho yanayokufaa kutumia siku ya leo ya Jumapili kwa wewe mwenye nyota ya Simba ni mafusho yanayoitwa sandarusi. Huu pia ni aina ya ubani ambao unapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Ikiwa inakuia ugumu kuupata, usisite kukutafuta, tutakusaidia namna ya kuupata. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mashuke. Unatakiwa kujitafakari kwa nini hali hii inajirudia rudia. Mwaka jana ilikuwa hivyo na sasa hali hiyo inakunyemelea tena. Yaani hali ya uchumi imekuwa mbaya na shughuli zako haziendi vizuri. Chukua hatua mapema kabla hujavurugikiwa kabisa. Fanya mpango wa kuonana na wataalamu, watakusaidia kutatua tatizo hili. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, siku ya leo muda mzuri kwako ni jioni. Tumia muda huu kutafakari malengo yako na uangalie njia za kuyatimiza. Leo uruhusu moyo wako wa kimahaba kukuongoza kwenye mafanikio ya kimapenzi. Katika siku ya leo ya Jumapili, kwa wewe mwenye nyota ya Mashuke, kwenye upande wa magonjwa, unashauriwa uitunze afya yako kwa kushiriki kwenye michezo au mazoezi ya pamoja. Hii itakuongezea furaha na nguvu. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye kazi na biashara, bado kuna mawimbi ya zohali, unapaswa kuzidisha dua ili mambo yako yarudi sawa. Siku ya leo ya Jumapili, manukato yako ya bahati wewe mwenye nyota ya Mashuke ni manukato aina ya lilaki. Rangi yako ya bahati wewe mwenye nyota ya Mashuke ni rangi ya njano, na mafusho unayopaswa kuyatumia katika siku ya leo ya Jumapili kwa wewe mwenye nyota ya Mashuke ni mafusho aina ya kashikashi, au yanafahamika tena kwa jina lingine la kashikashi maua. Mafusho haya pia yanapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili, na kama inakuia vigumu, sisi tupo kwa ajili yako, tutume na utuagize, tutakusaidia kuyapata. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mizani.
Wewe mwenye nyota ya mizani katika siku ya leo ya Jumapili unatakiwa kuwa mbunifu. Jichanganye na jamaa zako, huko utapata taarifa au kukutana na mtu muhimu sana. Kuna habari za mimba na kuzaliwa kwa mtoto. Lakini siku ya leo ukipata nafasi, kumbuka kuwatembelea ndugu zako ambao muda mrefu umepita haujawatembelea. Katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kwa wewe mwenye nyota ya mizani, siku ya leo inalenga mpangilio mzuri na uwajibikaji katika mahusiano yako. Wewe mwenye nyota ya mizani, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa, kichwa kitakusumbua katika siku ya leo. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya mizani, siku ya leo ya Jumapili unapaswa kutathmini majukumu yako na kupanga ratiba mpya za kazi au biashara yako. Katika siku ya leo ya Jumapili, manukato yako ya bahati wewe mwenye nyota ya mizani ni manukato aina ya miski. Rangi yako ya bahati ni rangi ya pinki, na upande wa mafusho ni mafusho aina ya sandarusi. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, leo utafanikiwa kupata ukitakacho, lakini usiwasahau wazee katika utaratibu wako. Kuwa nao karibu, wazee watakuongezea bahati na kukusaidia kutatua tatizo lililopo kwenye mfumo wa maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumapili, kama hauna jambo la maana sana la kukutoa nyumbani, tunakushauri kutulia nyumbani. Hali hii itakusaidia kupata faraja, lakini itakukutanisha na kiongozi ambaye atakusaidia katika jambo fulani la kifikra. Wewe mwenye nyota ya nge, siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, tumia muda wako na shughuli za pamoja kuimarisha uhusiano wako. Kwa wewe mwenye nyota ya nge, kwenye upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumapili utasumbuliwa na tumbo. Kuwa makini kwenye mpangilio wako wa vyakula. Wewe mwenye nyota ya nge, kazi na biashara, siku ya leo ya Jumapili mambo yako yatakuwa mazuri. Kuna ugeni utakuja. Wageni hao watakupenda sana na watakuongezea thamani kubwa, iwe kazini au kwenye biashara zako. Wewe mwenye nyota ya nge, manukato ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni manukato aina ya rose. Rangi yako ya bahati siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya nge, ni rangi ya brown au kahawia. Mafusho yako ya bahati ni mafusho aina ya kashikashi maua. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, ndugu zako wana mchango mkubwa sana kwako. Kuna msaada utapata na utakopeshwa pesa. Unapaswa kuwa na matumizi mazuri. Usisahau kuwasaidia watoto katika masuala ya elimu, na ukiwa na muda, leo ni siku nzuri katika mambo ya starehe. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kwa wewe mwenye nyota ya mshale, uhusiano wa kifamilia unaimarishwa kupitia uaminifu na vitendo vya kujali wengine. Wewe mwenye nyota ya mshale, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa, utasumbuliwa na maumivu katika maeneo ya mbavu. Wewe mwenye nyota ya mshale, katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye kazi na biashara, kazi zako zitaenda vizuri leo, usiwe na wasiwasi kabisa. Manukato yako ya bahati siku ya leo ya Jumapili kwa wewe mwenye nyota ya mshale ni manukato aina ya lavenda. Rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu ya aina yoyote, na mafusho yako katika siku ya leo ya Jumapili kwa wewe mwenye nyota ya mshale ni ubani aina wowote utakaoupata. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, siku ya leo tunakushauri ujihadhari na maneno madogo madogo. Leo utagombana na rafiki yako, huku malalamiko dhidi yako yatafikishwa kwa wazee. Tumia busara, kutana na viongozi wa eneo lako ili muweze kutatua mgogoro huo. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, katika siku ya leo ya Jumapili, upande wa mapenzi na mahusiano, ni siku nzuri ya kuweka malengo halisi ya kimahusiano na unapaswa kuchukua hatua za vitendo kuelekea kwenye mafanikio ya mahusiano. Katika siku ya leo ya Jumapili, wewe mwenye nyota ya mbuzi, upande wa magonjwa, utasumbuliwa na tumbo, kuwa makini katika siku ya leo. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, kazi na biashara katika siku ya leo ya Jumapili, kazini, bidii yako na umakini vinawavutia viongozi wako, hivyo zingatia uaminifu na maadili. Hali hii itakusaidia kutimiza matarajio yako ya muda mrefu. Siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa manukato yako ya bahati, wewe mwenye nyota ya mbuzi ni manukato aina ya maira. Rangi yako ya bahati siku ya leo ya Jumapili kwa wewe mwenye nyota ya mbuzi ni rangi nyekundu. Mafusho yanayofaa kuchoma katika siku ya leo ni udi wa chenga. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, leo utajikuta unasaidiwa na mtu ambaye haukudhani wala kumtegemea. Hali yako ya kiuchumi itakuwa nzuri na yale maombi yote uliyoyatuma utajibiwa. Tarajia kupata usaidizi katika siku ya leo. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya ndoo, leo hali si shwari. Neno dogo tu linaweza kuvuruga amani yenu. Jiepushe na uwe makini na mgogoro huo. Katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa kwa wewe mwenye nyota ya ndoo, leo unaweza kupata majeraha madogo madogo ambayo yanaepukika kama utakuwa makini. Katika kazi na biashara kwa wewe mwenye nyota ya ndoo, siku ya leo ya Jumapili, ule mkopo ulioomba kazini kwako uko tayari, ila uwakumbuke na wale waliokuomba misaada pia. Wewe mwenye nyota ya ndoo, manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni manukato aina ya aludi. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi ya cream. Usisahau kwenye nguo zako kuishirikisha rangi hiyo ya cream. Na mafusho yako katika siku ya leo ya Jumapili ni udi wa chenga pia. Tukitazama nyota ya 12 ambayo ni nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki leo usiumize sana kichwa chako. Mambo yako yatasuasua na hayaendi kabisa. Epuka kubishana, kwa maana mabishano yatakosababishia lawama, kelele na mizozo yenye matokeo mabaya. Usifanye safari katika siku ya leo. Msafara huo hauna kheri na wala hamtafika kwa wakati, na njiani mtapata matatizo. Jiepushe na safari. Wewe mwenye nyota ya samaki katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo unatakiwa kupeleka zawadi nzuri. Zawadi hiyo itakuwa funguo ya kufungua mambo mazuri kwenye mahusiano yenu. Katika siku ya leo ya Jumapili, kwenye upande wa magonjwa kwa wewe mwenye nyota ya samaki, utasumbuliwa na tumbo leo. Kazi na biashara kwa wewe mwenye nyota ya samaki katika siku ya leo ya Jumapili, kazini leo hali si hali, biashara ni kati na kati. Unatakiwa kufanya sana maombi katika siku ya leo kabla ya kufika kazini au kwenye biashara yako. Manukato yako ya bahati kwa wewe mwenye nyota ya samaki katika siku ya leo ya Jumapili ni manukato aina ya jasmine. Rangi ya bahati ni rangi ya kijivu. Mafusho yako ambayo yatakusaidia kuvuta nguvu yako ya kheri ni mafusho aina ya ubani mushtak au ubani mashtaka, ambao pia unapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili, na kama inakuia vigumu, sisi tupo kwa ajili yako, tutume, tutakusaidia namna gani ya kupata hizi product za mafusho na hata haya manukato ya bahati ili uweze kupata nguvu halisi ya nyota yako. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, niwashukuru kwa kunipa muda wako na kutega sikio lako katika makala yetu hii ya leo. Usiache kuendelea kutufuatilia, na kama bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Pia tunapenda kusikia maoni yako kupitia ukurasa wa comment, unaweza kulike pia, na tunakukaribisha kwenye grupu letu la WhatsApp ambalo huko tunapata nafasi ya kujadili mambo mengi, na tunakukaribisha inbox pia. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.